Ndoto za saa 7 usiku hadi saa 9 usiku inapoelekea saa 10 mara nyingi ni ndoto zenye asilimia kubwa ya uhalisia wa mambo yako ya kiroho. Ni ndoto zenye asilimia kubwa za mambo ya uhalisia wa maisha yako ya kiroho. Mungu anaweza kusema na sisi kwa njia ya ndoto. Ziko ndoto za kuzipokea kwa shukrani. Ziko ndoto za kuzikataa na kuzipinga. Ziko ndoto za kuharibu kabisa kabisa zitokee kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu Mungu amewapa neema kubwa, huwa wakiota ndoto inatokea au kuna mambo yanayotokea yenye uhusiano mkubwa na ndoto walizoota. Ndoto ni lango mojawapo ambalo Mungu analitumia kusema na maisha yetu. Ijapokuwa shetani pia anaweza kutumia lango hilo kuleta uharibifu kwa mtu, mashambulizi na makandamizo ya kiroho. Lakini kati ya lango muhimu ambalo inabidi kwako liwe wazi na uweze kuelewa Mungu anasema nini na wewe ni lango la ndoto. Ijapokuwa katika maisha ya watu wengi, baadhi ya watu hawaoti ndoto na wengine hawazingatii ndoto. Ni kweli si kila ndoto ya kuizingatia. Tuna aina tatu za ndoto. Tuna ndoto zinazokuja kulingana na shughuli za kila siku, majukumu mbalimbali, ukuaji na vitu kadha wa kadha ulivyokutana navyo nyakati za mchana. Lakini ziko ndoto ambazo zinakuja kwako zikiwa na ujumbe wa Mungu kwenye maisha yako. Na ziko ndoto ambazo zinakuja kwako zikiwa zina shinikizo la shetani. Ikumbuka kwamba si kila ndoto inaweza ikawa ina maana, lakini ukiota ndoto ukasikia ndani ya moyo wako umekosa amani na unatamani kupata maana hiyo ndoto, hiyo ndoto ina maana kwenye maisha yako. Ogopa kuabudu ndoto na kufuatilia ndoto kupita kawaida, kiwango ambacho kitakufanya uwe mbali na Mungu. Lakini Mungu anapokupa msukumo maalum wa kuifuatilia ndoto na kujua maana yake, basi ujue ndoto hiyo ina maisha yako. Ziko ndoto nzuri ambazo ukiziota inabidi umshukuru Mungu. Ziko ndoto mbaya ukiziota inabidi uzikemee. Lakini ziko ndoto ambazo ukiziota ni ndoto za kupuuza tu kwa sababu ni ndoto za kawaida. Mara nyingi maisha yetu ya kiroho yanaweza kuonekana katika namna ya ndoto. Nguvu yako ya kiimani inaweza kuthibitika au kuonekana kwa namna ya ndoto. Kulingana na majukumu mengi ya kibinadamu ya hapa na pale, tumekuwa mbali na kusoma neno la Mungu, tumekuwa mbali na utulivu wa kusikia sauti ya Mungu. Hivyo Mungu ametumia mara nyingi njia ya ndoto kusema na maisha yetu. Ndoto ni jambo muhimu. Ndoto linaweza kukuambia nini kinaendelea katika maisha yako ya kiroho. Ndoto yoyote ukiota, ukisikia moyo wako umepasuka, moyo wako umekosa amani, ndoto hiyo ina ujumbe maalum kwako, na mara nyingi ndoto ya namna hii itakayokusumbua huwa haina maana nzuri. Hivyo unahitaji umsogelee Mungu ili uweze kuelewa ndoto hiyo inamaanisha nini. Sio kila ndoto inaweza kupata mtafsiri. Ni kweli kuna baadhi ya ndoto ukiota ni ndoto za mafumbo. Ili ziweze kupata tafsiri ya ndoto hiyo, lazima urudi kwa Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe aweze kufafanulia kwa habari ya mafumbo hayo. Tunakumbuka katika nyakati za kibiblia, wako wafalme walioota ndoto, waliitwa watu wenye hekima, watu wenye ufahamu na uzoefu wa kutafsiri ndoto, walishindwa kutafsiri ndoto hizo. Lakini Mungu kwa huruma yake na kwa neema yake aliweza kutoa fumbo hilo. Mara nyingi ndoto huwa hazitafsiriwi kwa uzoefu peke yake. Si kila ndoto ambayo mwingine ameota ina maana fulani, basi na kwako ina maana hiyo hiyo. Mungu anaweza kasema na sisi kwa mambo ambayo yametuzunguka na vitu tunavyovielewa. Lakini ukiona ndoto imekuwa ni ngumu kwako, hiyo ndoto ina kitu fulani katika ufalme wa kimungu. Ombea ndoto yako. Kuna mambo ya kuyaombea yaweze kutimia. Kuna mambo ya kuyakemea sitimie. Kuna mambo ya kumwomba Mungu akuoneshe yalikuwa yanamaanisha nini hasa. Ibada yako, ushirika wako wewe na Mungu unaweza kukusaidia kutafsiri ndoto yako wewe mwenyewe. Mara nyingi ndoto ambazo Mungu anasema na sisi, tafsiri zake ziko katika Biblia. Hakuna jambo jipya ambalo linaweza likatokea kwetu lisiwepo kwenye Biblia. Hata kama kwa wakati huu linaweza likaonekana ni jambo jipya, lakini katika maandiko matakatifu lipo. Lipo kwa sababu Mungu ameanza kusema na sisi tangu zamani hata leo hii. Ninaamini ya kwamba Mungu ukimkaribia anaweza kufafanulia na kukujulisha mambo yanayokusumbua. Kuwa makini, ndoto ya saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 inapoelekea saa 10, ndoto ya mahali hapo ni ndoto ya kuizingatia. Mungu aufungue ufahamu wako. Mungu akupe kiu ya kumkaribia na kumwelewa.
Mungu akupe ujasiri wa kiroho. Nataka nikuombee. Bwana Mungu, ninaomba na mpendwa huyu. Yuko mwingine ananisikia, lango lake la ndoto limefungwa, haoti ndoto. Yuko mwingine anaandamwa na mandoto mabaya. Yuko mwingine kuna ndoto inamsumbua miaka mingi, hajui tafsiri yake. Ninaomba Mungu useme naye kwa lugha nyepesi atakayoielewa. Ninaomba na mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake, anatamani aweze kukuelewa zaidi. Yuko mwingine Mungu umempa neema, akiota ndoto mambo yanatokea. Mungu, ninaomba kama kuna jambo lolote baya mtu huyu ameota limemuondolea amani, limempa hofu na mashaka, Mungu naomba umfungue, mpe wepesi na umfanyikishe katika mambo yake yote. Na yuko mwingine ambaye ameota ndoto nzuri na anatamani itimie kwenye maisha yake, Mungu itimize. Timiza ndoto nzuri. Najua Mungu na ndoto nzuri za kusema na sisi. Mpe ndoto nzuri, mpe ndoto njema, na aliyoyaota aliyokuwa mema yakatimie. Katika jina la Yesu nimekuombea. Pokea ufungulivu na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia kupitia kipindi hiki. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Ingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Bonyeza alama kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mitandao ya kijamii TikTok na Facebook, Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Unatamani kuwasiliana nami zaidi? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unatamani kuachilia sadaka yako ya hiari ya kusindikiza ujumbe huu na maombi haya? Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.